Dada zetu tunaomshukuru Mungu pamoja nao leo walianza safari yao ya wito katika ubatizo. Hawakuishia kwenye ubatizo, wakaendelea kuisikia sauti ya Mungu ambaye amewaita waishi maisha ya wakfu, wakimfuata Kristo fukara, Kristo mtii, Kristo mwenye usafi kamili na Kristo mwenye maisha ya uthabiti. Mmekuwa thabiti kwa miaka 25. Dada zangu wapendwa, naamini kwamba hilo mmelipigania kwa miaka hii 25. Nawaombea muendelee kulipigania kusudi kama wakongwe ndani ya jumuiya ya masista wa Benediktini wa Kawekamo muwe kielelezo cha umoja, cha upendo na ushuhuda dhati kwa dada zenu wote, kusudi kwa uwepo wenu kanisa la Mungu ndani ya jimbo kuu la Mwanza na kwingineko kote liendelee kusitawi na kuimarika, kusudi ufalme wa Mungu uendelee kushamiri kutokana na ukereketwa wenu. Kuweni wakereketwa katika wito wenu, katika utume wenu na katika ushuhuda wenu, kama alivyokuwa Eliya.
Kweli hali ya maadili tunavyoifahamu sana sana inachangiwa zaidi na mitandao ya kijamii ambayo ni simu. Kwetu sisi hii mitandao imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watoto, kwa sababu wanapokuwa katika malezi tunakuwa tunawafundisha wamfahamu Mungu kwa karibu zaidi. Wanapokuwa katika malezi hawapaswi kutumia simu, kwa sababu simu zinapoteza muda mwingi kama huna shughuli ambayo inakufanya utumie simu. Kwa hiyo katika shirika letu na mashirika mengi hawapaswi kutumia simu, lakini unakuta kijana au tangu mtoto mdogo anajua vitu vyote kwenye simu. Anapofika katika shirika ukimwambia aache kutumia simu inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunakuta tunapoteza miito mingi kwa sababu ya mambo ya mitandao. Endelea kuomba, lakini pia tunawaasa vijana, haya mambo ya mitandao ni ya kupita. Zaidi tumtegemee Mwenyezi Mungu, tufanye kazi kwa bidii. Mitandao ipo na itaendelea kuwepo, lakini isitufanye tukaacha wito wetu ambao tumeuchagua.
Mmomonyoko wa maadili husababishwa na vitu mbalimbali, kwa mfano mitandao ya kijamii pamoja na utandawazi wa sasa hivi. Kwa hiyo pamoja na utandawazi, lakini wazazi pia wahakikishe kwamba vijana wao pamoja na jamii kwa ujumla washirikiane, wakihakikisha kwamba wanaishi katika yale yanayompendeza Mungu.
Wanatumika, wanawajibika na wanatenda kazi yao vizuri, ambayo imetupelekea kuwapongeza siku ya leo. Na tunatoa wito kwa jamii waendelee kujitolea kumtumikia Mungu na kuwaruhusu vijana kujiunga na shirika la Mtakatifu Benedikto.